Familia News 360. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu katika kipindi chako pendwa cha Familia News 360. Hapa tunadadavua, hapa tunajadili, hapa tunatoa ushauri juu ya familia. Kuanzia utoto, ujana, uchumba, ndoa, lakini vile vile ujane, ugane na uzee. Tunajadili. Maisha ni safari. Maisha ni safari na Familia News 360 ni safari ya maisha. Karibu katika kipindi hiki cha leo. Leo tuko na leo mwenyeji wako hapa, mimi ni mchungaji Aston Mamba, niko na Neema Mamba, tuko pamoja naye katika siku ya leo, mke wangu, na tutakuwa tukitazama jambo muhimu sana katika siku ya leo, lakini kabla tujaendelea, basi tupatie ombi.
Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunakualika uwe pamoja nasi katika kipindi chetu kizuri. Tupatie kujua vile unavyotaka kuishi na familia zetu. Tupatie ufahamu zaidi jinsi ya kutembea nawe katika maisha yetu. Katika jina la Yesu, amina.
Amen, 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 amen. Hili ni jukwaa la maisha, ni jukwaa la maisha, na leo tunatazama juu ya malezi ya watoto. Malezi ya watoto, na tunafahamu kabisa watoto wanapitia mabadiliko makubwa katika maisha yao. Wanapitia mabadiliko kwa sababu za kibiolojia, mabadiliko ya homoni, mabadiliko ya kiakili, mabadiliko ya kihisia. Wanapita katika vipindi vya mabadiliko lukuki. Hata hivyo, yako mambo ambayo tunafikiri ya kwamba ni vema kuwa waangalifu walezi, walezi kwa waangalifu, wazazi kwa waangalifu, mambo ambayo tunapaswa kuyaepuka. Na hivyo somo letu leo ni mambo tunayopaswa kuyaepuka katika malezi. Neema, kuna mambo ambayo kimsingi yanapaswa kuepukwa katika malezi ya watoto, na yako mengi, pengine hatuwezi kuyamaliza leo yote, lakini unafikiri baadhi ya mambo haya ni kama yepi?
Katika siku ya leo tutaangalia jambo moja la kwanza, kuepuka kumfurahisha mtoto wakati wote. Kuepuka kumfurahisha mtoto wakati wote. Mtoto anapaswa kufurahishwa, mtoto anapaswa kupendwa, mtoto anapaswa kupewa haki zake. Lakini si kila wakati mtoto anapaswa kufurahi. Kuna wakati ambapo mzazi anaweza kufanya jambo ambalo ni jema kwa mtoto, halitamfurahisha mtoto kwa wakati ule, ila anaweza kutambua faida yake baadaye kidogo, ndipo anaweza kujua faida ya jambo ambalo mzazi alilokuwa analifanya. Wakati mwingine watoto wanataka kufurahishwa tu, hataki kupitia yale maumivu fulani hivi. Aidha kuna jambo analitaka, labda amekwambia niletee kitu fulani, mama naomba niletee zawadi, au baba naomba niletee zawadi. Lakini wewe kwa ufahamu wako wa utu uzima unajua hiki kitu si salama kwa mtoto. Hupaswi kukileta kwa sababu tu mtoto amesema, na ukileta atakifurahia. Lazima uangalie kwamba ukileta kina faida gani, ukimletea kile kitu kina faida gani au kina madhara gani. Kwa wakati mwingine kama huo, mtoto anaweza kupitia maumivu fulani ya moyo. Kwa hiyo kuna saa atafurahi, kuna saa hatafurahi, lakini yote yanafanyika kwa upendo wa malezi ya mtoto.
Okay. Ya kwamba mtoto hawezi kufurahishwa kwa kila jambo analolitaka. Sasa kuna changamoto nyingine, watu wana wakati fulani wana kwa nia pengine nzuri wanawalazimisha watoto wao kuwa wa imani fulani na wanatumia nguvu. Hili unalisemeaje?
Hatupaswi kuwalazimisha watoto kuamini. Hatupaswi kuwalazimisha. Unapomlazimisha anaweza akafanya tu kwa sababu wewe ni mzazi wake au aidha wewe ni mwalimu, lakini si anafanya kwa sababu ameamini kwamba ni salama. Anafanya tu kwa sababu yuko chini, uwezo wake uko chini, hawezi kupita juu ya mtu mzima, au kwa baba au kwa mama au kwa mtu yeyote mtu mzima, aidha yuko chini ya walimu, atafanya kwa sababu mwalimu amesema afanye. Lakini kitu ambacho tungepaswa kufanya, sisi labda tungekuwa, mzazi angekuwa mfano au mwalimu angekuwa mfano, yani angejenga imani ya mtoto kwa yeye kuwa mfano. Nafikiri
Naam. Kwa hivyo kwa swala la imani ni vizuri mtoto akafundishwa akaelekezwa akaelekezwa kile ambacho pengine mzazi anakiamini, anakikubali, anaona hiki ndicho kilicho sawa. Mtoto anapaswa kusaidiwa kukiona na kukiamini, lakini sio kulazimishwa.
Ndiyo.
Kulazimishwa kweli inaweza kuwa na madhara makubwa. Wako watu ambao kwa sababu ya kulazimishwa kuwa watu wa imani fulani, anapokuwa mtu mzima anaamua kuasi. Anapotoka labda chini ya utawala, uongozi wa wazazi, anaamua kuishi maisha mengine kwa sababu tu alilazimishwa. Alilazimishwa. Liko jambo lingine ambalo tunapaswa kuliepuka kama wazazi katika nyumba zetu, kwa sababu malezi yanahitaji, ni mchakato mrefu. Kuna jambo lingine ambalo wanapaswa wazazi kuliepuka.
Jambo lingine tunalopaswa kuliepuka ni kujadili, kumdharau mzazi wa mtoto mwingine au mtoto mwingine. Yaani tumekaa katika familia, tuko baba, mama na watoto, au mama na watoto, au baba na watoto. Tukaanza kusema juu ya familia fulani, juu ya mzazi fulani, na kuonyesha dharau, kuonyesha mapungufu yake, au juu ya mtoto fulani. Hili jambo ni baya. Yaani kama ni mtoto ni mdogo, anakuwa akijua kwamba kumbe yule mzazi wa fulani hamna kitu. Yule, yani tayari mzazi ameshaingiza kitu fulani au mtu fulani ameshaingiza kitu kwa yule mtoto kwamba huyu mtu hafai au huyu mtu hawezi kufanya jambo fulani. Kwa yule mtoto hata kama ni mdogo kiasi gani, anakuwa na lile jambo kwenye akili, halifutiki. Atakuwa nalo tu kwamba tulishasikia kwamba ile familia iko hivi, iko hivi, iko hivi. Yaani hapo kwa sababu alijengwa katika imani hiyo, alijengwa katika kuona wengine hawafai, ni uwezo wa Mungu tu utokee amfundishe tena baadaye kwamba hivi haipasi. Lakini vinginevyo tunakuwa tunapoteza jamii, na inatokea mara nyingi na inasikitisha. Unakuta tu mtoto ni mdogo, alafu anakuwa tayari ana hisia mbaya juu ya mtu fulani. Ni kweli kuna wakati fulani tunaweza tukaumizana, lakini labda tungepaswa kuficha vile vitu, tungepaswa kuvimeza kama wazazi au kama watu wazima, ili watoto wakue wakijua yani hakuna lolote baya juu ya mtu fulani, ajue huyu ni mzazi kama alivyo mzazi wangu, watoto wake wanampenda kama jinsi mimi ninavyompenda mzazi wangu. Labda tungepaswa kulijenga hilo, tusidharau, tusionyeshe dharau, wala tusionyeshe masengenyo juu ya familia zingine.
Katika maisha wakati fulani kutokukubaliana ni jambo la kawaida. Lakini sasa kuna wakati inafika mahali kunakuwa na ugomvi kabisa. Kuna ugomvi, na mahali fulani nilisoma wanasema fight fair, yani piganeni, piganeni lakini kwa haki. Sasa sijajua kupigana kwa haki ni kwa namna gani, lakini mwandishi mmoja anaandika anasema fight fair, kwamba mnapigana lakini kwa haki. Sasa ugomvi nao ni changamoto nyingine katika familia zetu, kwa sababu kutokukubaliana katika mambo haya na yale kunatokea katika maisha. Hili unalitazamaje swala la ugomvi katika wanandoa, pengine kwa watoto, mbele ya watoto wao?
Hili haliwi na sura nzuri mbele za watoto. Mume na mke au baba na mama kugombana mbele za watoto ina madhara makubwa sana sana sana. Yaani kama vile upendo unavyoweza kumfanya mtoto, yani athari zake zinaonekana haraka kwa mtoto. Yaani mkipendana na watoto wanaona kwamba hey, wazazi wetu wanapendana. Ugomvi kadhalika ni hivyo hivyo. Mnapogombana mbele za watoto, jambo la kwanza mtoto anajua kwamba okay, kumbe ugomvi katika familia ni kitu cha kawaida. Huenda ni baba anamuonea mama au mama anaongea na mtoto na baba vibaya. Mtoto wa kike au wa kiume anajenga kitu kichwani. Haya ni maisha ya kawaida. Baba kumfokea mama au baba kumpiga mama mbele ya watoto au mama kumjibu vibaya baba mbele ya watoto na kadhalika. Mtoto anakuwa katika mawazo hayo. Yaani linarudi kama ile kwamba ni kwamba Mungu afanye kazi baadaye, lakini mkizoea ugomvi wa namna hiyo unaleta athari mbaya, na baadaye kuna wale ambao anaweza akakaa labda kama ni mtoto wa kike akasema siwezi kuolewa. Yaani anawajengea wanaume wote pamoja na baba yake kwamba ni watu wabaya. Au kama ni mtoto wa kike Anaangalia maisha anayoishi baba na mama, anaangalia maisha ya mama yake, huenda anavyomfanyia baba yake vibaya. Mtoto anaona no, kuna faida gani basi? Kumbe maisha hayana furaha kiasi hiki. Kumbe maisha ya ndoa ni ugomvi tu, hayana, yani hakuna chochote anachoweza kujifunza. Kwa hiyo kiukweli kuepuka ugomvi mbele za watoto ni jambo la muhimu sana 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 kuliko tunavyofahamu.
Mm-hmm. Wako wazazi katika nia nzuri pengine ya kulea watoto wao, wanatumia maneno makali, kwa mfano usiniongeleshe. Wako wengine wanatoa adhabu kali kama kumchoma mtoto kidogo, wakati mwingine kwenye vidole, labda mtoto huyu amefanya kosa, ameokota nyama na hakutakiwa kuokota nyama, amefanya kitu ambacho hakitakiwi pale. Wako wazazi ambao wanakwenda mbali hata kumkata, wakati mwingine kumchoma, wakati mwingine kumnyima chakula. Hili unalitazamaje? Kwa sababu pengine wana nia nzuri ya kulea watoto wao, kuwafanya wawe watoto wa maana. Hili unalitazamaje?
Hili mimi nalitazama kama jambo la kikatili. Ni ukatili na wala sio mafundisho. Haliwezi kumfanya mtoto akakupenda au akakuheshimu hata siku moja, lakini litamjengea tu hisia kwamba baba, mama hanipendi. Na wengine nilishuhudia matukio kama matatu hivi. Miaka ya nyuma kidogo nilishuhudia mtoto mmoja alikuja akaniuliza, akaniambia, alikuwa anaongea, tulikuwepo tuko kama watu watatu hivi. Akasema, hivi yule mama ni mama yangu kweli aliyenizaa? Nataka niende nikamuulize bibi, ni mama yangu aliyenizaa? Kama ni mama yangu aliyenizaa, mbona ananifanyia hivi? Yaani tayari ni mtoto, alikuwa ni mtoto kama wa form 1 hivi, lakini ameshaanza kujenga hisia kwamba huyu sio mama. Hebu jaribu kufikiri kwamba huyo mtoto kesho akipata nafasi ya kutoka atakumbuka kwamba kuna mama? Hawezi kukumbuka. Lakini tukio la pili sikulishuhudia kwa macho, lakini niliona mtoto aliyekuwa amechomwa kidole na mzazi wake wawili. Mmoja alikuwa ni mtoto anayenyonya vidole au watoto wadogo. Kwa hiyo mama anatafuta njia ya kumsaidia yule mtoto asinyonye vidole. Sasa akachukua moto akamchoma vile vidole. Huu si ufundishaji, ni ukatili. Ni ukatili mkubwa. Lakini huyu mwingine alichomwa kidole kwa sababu alicheza siku ya ibada, vipindi vya mchana, badala ya kurudi kanisani akaenda kucheza na wenzake. Kwa hiyo baba alivyokuja akaona adhabu inayofaa kumpa mtoto ni kumchoma kidole. Sidhani kama huyu mtoto unamjenga, yani unamharibia kukuamini. Na huenda hata hiyo dini unaofanya afanye hivyo, ataona haifai, haifai. Kama huyu Mungu anataka kuabudiwa mpaka kwa kuadhibiwa kwa kiasi kikubwa namna hii, basi huyu Mungu hafai, maana ni mkatili. Maana mimi najifunza, mtoto anajifunza kutoka kwa mzazi, mzazi ambaye amejifunza habari za Mungu. Kwa hiyo huyu Mungu kama ni mkatili kiasi hiki, ndio maana na baba amekuwa mkatili au mama amekuwa mkatili. Maana kama si mkatili asingeweza kuchukua kidole cha mtoto na kufanyeje na kumchoma. Kwa hiyo hili jambo tusifanye kwa ghadhabu tulizonazo, tusitumie ghadhabu. Ni kweli kuna wakati watoto wanakosa, lakini mtoto aonywe kwa kuelekezwa. Watoto wanasikia, watoto wanaelewa. Labda nitoe mfano kidogo na mifano mingi. Siku moja watoto wa jamaa yetu walitutembelea nyumbani. Walivyotutembelea nyumbani, wako na rafiki yao mmoja. Kwa wale wadogo wakawa wanacheza, wanapanda kwenye makochi, wanaruka huku, wanaenda huku, wanaruka huku, wanaenda huku. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wale watoto wataumia katika michezo ile wanayofanya. Katika kuruka kule, baba akawaita akawaambia, utaumia, hiyo michezo mnayofanya ni mibaya, mtaumia. Wale watoto walisikia, wakaenda wakakaa chini, wakatulia. Lakini baada ya dakika chache mtoto akarudi, akasema, baba, umeniambia huu mchezo ni mbaya, nitaumia. Sasa baba, nicheze mchezo upi mzuri? Kwa hiyo hii ni kwamba mtoto anasikia na anaelewa. Tunapowaelekeza vizuri, wanasikia. Utakapomwambia hiki kitu sio kizuri kwa sababu hii na hii na hii, atakuelewa.
Lakini pia uwe na sababu za kumwelekeza afanye kipi kwa ajili ya usalama wake.
Asante sana, asante sana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, leo niko na Neema Mamba. Huyu ni mke wangu na tuko naye katika kipindi hiki tukiangalia mada ya mambo kadhaa ya kufanya, mambo ambayo si ya kufanya ili kuwalea watoto vizuri. Labda liko lililosalia, tutakwenda mapumziko mafupi. Baada ya mapumziko mafupi tutaendelea. Kipindi hewani, kumbuka, ni Familia News 360 ambacho kinadurusu maisha kwa ujumla, kinadurusu maisha kuanzia utoto mpaka uzee, kinadurusu ujane, ugane, kinadurusu masuala mbalimbali ya maisha. Tunaamini ya kwamba maisha yanahitaji kusaidiana kwa mawazo, maisha yanastahili kusaidiana kwa kutiana moyo, wakati mwingine kushauriana, kwa sababu ni maisha ni safari. Hebu endelea kuwa nasi, tunaenda mapumziko mafupi. Baada ya mapumziko mafupi tutaendelea na sehemu inayofuata. Familia News 360. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu uendelee kuwa nasi katika kipindi hiki cha leo tunapotazama malezi ya watoto, na leo tumejikita katika mambo ya kuepuka na mambo ya kufanya ili tuweze kuwa na watoto walio bora, watoto ambao watakuwa wa maana, watoto ambao watakuwa wa faida, watoto ambao watakuwa ni mbaraka kweli kweli kama ambavyo Mungu amekusudia watoto waweze kuwa mbaraka. Wakati tunapokwenda mapumziko, tumekuwa na tukiangalia baadhi ya mambo ya kuepuka, na tumeona ya kwamba yako mambo kadhaa ambayo ni mambo ya kuepuka katika malezi, na hivyo tunapaswa tuwe waangalifu tusiyafanye. Kwa mfano tumeona hatupaswi kumfurahisha mtoto wakati wote, haiwezekani kamwe kumfurahisha mtoto wakati wote. Lakini tumeona pia ya kwamba ni lazima tuepuke ukatili, tuepuke ugomvi mbele za watoto, tuepuke kujadili wazazi wengine mbele za watoto, tuepuke mambo yote ambayo yanaweza yakaharibu mawazo na ukuaji wa mtoto asikue kwa namna ile inavyopaswa, kwa sababu katika kipindi chake kwa kawaida anabadilika, anakuwa, anaongezeka. Je, liko lingine ambalo ni vema tukashirikisha mtazamaji wetu, jambo ambalo ni la kuepuka?
Miongoni mwa mambo machache tulionayo katika siku ya leo, yapo mengi, lakini leo tunayo machache. Usimfanyie mtoto kila kitu. Usimfanyie mtoto kila kitu. Kwamba mtoto sasa amezaliwa, mtoto ameanza kukua. Kwa hiyo wewe, wengi tunakuwa na wafanyakazi. Kwa hiyo mtoto yule anakuwa ni mtoto mayai, hagusi chochote, hana anachojua kufanya. Anafuliwa, anaogeshwa, ananyoshewa, analishwa, yani kila kitu. Yani huyo mtoto yeye hagusi, anakuwa ndio nini? Ndio maisha yake. Hiyo ni hatari sana kwa maisha ya mtoto. Huyo mtoto atakapofikia umri fulani, atakuwa si mtoto, ni kitu kingine tu. Mtoto anapaswa kufundishwa kufanya mambo peke yake kidogo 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 kidogo, vinguo vyake pengine, hata kama ni kadogo kabisa. Wakati mwingine tunaogopa watoto wasichafuke, hasa wakina mama tunaogopa watoto wasichafuke. Ni mdogo mtoto anakuja, labda unafua, mtoto anataka kushikashika vinguo pale, unamfukuza, unaona atachafuka. Ni kweli wanachafuka, na wakati mwingine tunazuia wasipate maradhi, lakini hivyo ndivyo tunavyowafanya kuwa watoto wasiofaa katika jamii. Wanakuwa hawajui kufanya kazi. Mpe akishikashika hivyo vinguo hatang'arisha, lakini atakuwa amejifunza, mikono yake itakuwa imejifunza kufanya jambo fulani. Amekuja unaosha vyombo, hutaki aguse. Unadeke, anakuambia nataka kazi, unamwambia ondoka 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 ondoka, nenda. Wakati mwingine ni kwamba tunaona anatuchelewesha kazi zetu, lakini wakati mwingine hatutaki wafanye. Huyo siye mtoto unayemtengeneza, unatengeneza kitu kingine cha ajabu tu katika jamii. Akikuwa mkubwa, akifika mahali fulani, atakapokuwa na uelewa, atakapokuwa anajichanganya na wenzake, ndipo atakapogundua sasa kwamba kumbe mimi wazazi wangu waliniharibu. Na hili niliwahi kusikia, kijana amekuwa mkubwa sasa, anasema mbona sisi hatukufundishwa kama wenzetu? Kwa sababu sasa yeye anajikuta yale maisha ya kawaida wenzake wanayoishi Masa amekuwa mkubwa, yuko shule, wenzake wanafua, wanafanya hivi, yeye kwake inakuwa ni shida. Mbona sisi hatukufundishwa kama wenzetu? Kwa hiyo usijaribu kabisa kumfanyia mtoto kila kitu. Vingine mpe afanye kwa uzoefu wa maisha yake, kwa faida ya maisha yake mwenyewe.
Usimfanyie mtoto kila kitu. Hili sasa linabadilisha sura ya kipindi chetu, mtazamaji na msikilizaji. Kwa kuwa sasa tumeona usimfanyie kila kitu, hii ina maana yake, ina maana hoja ya kwanza, msaidie mtoto kufanya kazi. Msaidie kufanya kazi. Kwa hiyo pengine sasa tuangalie mambo machache ya kumsaidia mtoto mambo ya kufanya. Tumeangalia yale ya kuepuka, lakini yako mambo ya kufanya katika malezi. Lakini la kwanza tayari umeshalitaja, ikiwa tunasema usifanyie kila kitu, mruhusu, mpe fursa ya kufanya kazi, basi hili tulichukua kama la kwanza pia ya kwamba msaidie kufanya kazi. Yako mengine ambayo pengine ni ya muhimu ya kumsaidia mtoto kufanya sasa badala ya kuepuka.
Na hili linafuatana na malezi bora. Malezi bora ya kwa ujumla yanachukua upana wa maisha yote. Katika kula, kuvaa, mahusiano na wenzake, kulala, kuwa msafi, yani ni pana kwa kweli. Mpe mtoto malezi bora, likianzia hapo kwenye chakula na kuendelea. Hayo ndio malezi bora anatakiwa mtoto afanye. Ajue namna ya kula vizuri. Yaani kwanza ajue tangu mdogo, ajue kuulisha mwili wake. Vile unavyomlisha, usifikiri vile unavyompikia chakula na kumpa. Yeye hana akili. Ni mdogo lakini ana akili, anajua. Kadiri anavyokuwa anajua kumbe kula ni muhimu. Lakini nikila sitakiwi nijichafue, na nikijichafua natakiwa nijisafishe, niwe msafi. Mfanye ajue kuweka malazi yake safi, chumba chake, kitanda chake, atandike vizuri, chumbani kwake kupendeze. Hayo ni mojawapo ya malezi mazuri.
Wako watu ambao ni watu wazima lakini hawatandiki pia vitanda vyao. Sasa wewe utasemaje? Pengine walipata changamoto wakati wa malezi wakiwa wadogo, ama ni nini kinachotokea? Maana wako watu ambao hata ni watu wazima lakini hawatandiki vitanda vyao, akiamka ameamka ameenda zake. Na hata akibadilisha nguo ametupa nguo pale, ameondoka ameenda zake.
Ni kweli wapo, lakini sasa hili linakuja kwamba mtoto akishazaliwa yeye ni nafsi. Pamoja na kwamba alifundishwa vizuri, alielekezwa kila kitu, lakini anaweza kuchagua pia. Lakini pia linarudi kule kwamba mtoto huenda alielekezwa katika kufanya jambo, lakini hakuelekezwa kwa namna bora. Pengine alielekezwa kwa ukali. Fanya, fanya hivi, nikija chumbani kwako nikuchafu nitakuchapa. Sasa mtoto anafanya kwa sababu alilazimishwa. Hakupewa faida za usafi wa chumba chake, hakupewa faida za usafi wa mwili wake. Kwa wakati ule alikuwa anafanya kwa sababu alikuwa chini ya mamlaka fulani, na sasa amekuwa hamna mtu anamtawala. Kwa ni kitu cha kumjengea mtoto taratibu, akuwe akijua faida na hasara.
Umenikumbusha jambo ulipokuwa umesema juu ya malezi bora ni pamoja na kutazama malazi. Wako watu ambao kwenye familia zao wanapopata wageni, labda anko fulani hivi, jamaa fulani hivi wanayefahamiana, basi mara moja anapelekwa kwenye chumba analala na watoto, labda ni wa kiume, anapelekwa kwenye chumba cha watoto wa kiume. Hili unalitazamaje?
Kwa kweli mimi silitazami vizuri na silipendi. Kwa sababu wakati mwingine unakuta watoto ni wadogo, wale watoto ni wadogo, na pengine anko aliyekuja ni mkubwa. Acha tu kwamba anko ni anko, ndio, hata kama ni wa damu moja, lakini anaweza kuwa tayari ana changamoto ameshapitia kwenye maisha yake. Kwa mfano katika kipindi tunachoishi tunapitia wimbi la ndoa za jinsia moja, ushoga, usagaji. Hatujui huko alikotoka anaishije. Mara moja wakamchukua wakampeleka kwenye chumba cha watoto. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, huyu tayari ameshakuwa mtu mzima. Ana simu, ana nini, anachofanya chumbani au anachoongea hujui. Sasa vile anavyofanya chumbani Kwa sababu sasa yeye tayari ni mkubwa na hawa ni watoto wadogo. Wanaiga sasa ni wadogo, wanakuwa na tabia zisizo za utoto, zinakuwa sasa tabia za utu uzima. Yaani wanaruka ile stage yao ya ukuaji. Lina athari kubwa kubwa kubwa. Kwa hiyo mgeni anapokuja nyumbani, kwa kweli ikiwezekana, sio ikiwezekana, tujitahidi kabisa kwa kudhamiria asiwekwe pamoja na watoto wadogo. Sio na watoto wadogo tu, hata wakubwa. Kwa sababu wakati mwingine mtoto atafanyiwa kitu alafu ananyamaza. Tumeshuhudia hata watoto wakifanyiwa na wazazi wao.
Mambo yale ya kumfanyia mtoto ni pamoja na kumpa chakula kilicho bora. Na hili linaendana na kuangalia umri wa yule mtoto wa makuzi, lakini pia mtoto asinyimwe adhabu, asinyimwe adhabu. Wakati fulani mtoto anapokosea anapaswa kuadibishwa. Lakini jambo lingine la kumfanyia mtoto, mtoto afundishwe kuwa kuna nyakati za kukosa. How to face disappointment. Ziko nyakati za kushindwa, ziko nyakati ambazo mambo hayaendi vizuri. Kwa hivyo afundishwe hivyo, akuwe na hiyo tabia, ajue ya kwamba kuna nyakati ambapo atataka hitaji fulani lakini halitapatikana, atakuwa na hitaji fulani lakini halitawezekana. Anapojifunza hivyo inamsaidia kupata emotional maturity, ukomavu wa kihisia na kimhemko. Hii inamsaidia sana. Je, una lolote ambalo ungependa kumshauri mtazamaji na msikilizaji wetu tunapoelekea mwisho wa kipindi chetu hiki? Na leo tumetaja mambo ya kuepuka, lakini pia kwa uchache mambo yale ya kumfanyia mtoto. Labda kwa ujumla, una ushauri wowote wako wazazi vijana, wazazi wenye watoto wadogo, lakini pia kuna wakina babu na bibi wanaosaidia vijana wao wanaolea, una ushauri wowote pale?
Tuheshimu hisia za utu wa hawa watoto ambao tunawalea sasa. Tuheshimu hisia zao. Mara moja anapokuja mtoto labda amekuja na hisia fulani, usimkemee tu kwa sababu wewe ni mtu mzima. Jaribu kufikiria kwa, yani kama huna cha kumsaidia kwa wakati huo, ni afadhali ukamwambia basi nimekusikia, nalifanyia kazi jambo hili. Lakini usije ukachukua umri wake ukamwambia ah, utoto unakusumbua. Hilo jambo linawaumiza na linawasumbua watoto wengi.
Asante sana, asante sana, asante sana mtazamaji na msikilizaji wangu. Wakati ukuta. Kwa leo tunakomea hapa. Nimekuwa na Neema Mamba, mimi ni Aston Mamba, wenyeji wako wa kipindi hiki cha Familia News 360. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku ya leo. Mbariki mtazamaji na msikilizaji wetu, mpatie neema yako. Yule anayelea mtoto mpatie ustadi wa jinsi ya kulea, mpatie maarifa, mpatie uwezo. Watoto wenyewe tunawaombea neema kutoka kwako. Tunaomba na kuamini katika jina lake Yesu. Amen.
Amen.
Amen.